Majukumu Mungu alimkabidhi Adam kabla Eva hajaumbwa. Ndio maana Eva hayupo hapo. Ndio maana mwanamke hayupo. Kwa sababu jukumu la kutunza familia Adamu alipewa kabla Eva hajaumbwa. Kwa hiyo Eva alikuja wakati Adamu kashakabidhiwa jukumu la kutunza familia. Mungu alimwambia Adamu, na kukabidhi ardhi kwa kazi mbili, ukailime na kuitunza. Someni maandiko. Ukailime na kuitunza. Hakusema na wakabidhi, maana alikuwa ni Adam tu. Kwa hiyo fanya kazi. Fanya kazi. Hilo ni jambo la tatu, mwanaume ambaye hana uwezo wa kujilipia mahitaji yake hafai. Jambo la nne, kama kanuni ya msingi, mwanaume ambaye hawezi kujidhibiti au kujitawala, lack of self control, hana sifa ya kuwa mume. Mwanaume ambaye ana matumizi mabaya ya fedha au vitu mbalimbali, bado hajakomaa kuweza kutunza familia. Lazima uwe na uwezo wa kujidhibiti, lazima uwe na uwezo wa kujicontrol katika mambo mbalimbali. Naposema self control ni katika mambo mbalimbali, sio mambo ya sex tu, lakini nazungumzia upande wa emotions. Uwe na uwezo wa kucontrol emotions zako. Do you have ability to control your emotions? Hisia zako. Mwanaume ambaye hana uwezo wa kucontrol hisia zake hafai kuwa mume. Mwanaume ambaye akikaa tu karibu na msichana hivi tayari mbunge anaanza kuuliza maswali ya nyongeza, hafai kuwa mume, sababu hana uwezo wa control hisia. Zamani wakati wa kacha za Kiafrika, wanaume walikuwa wanafundishwa jinsi ya kucontrol miili yao na jinsi ambavyo walikuwa wanafanya wanaume wakati walikuwa wanaenda jando, wanaenda wanafanyiwa jando lile, wanatailiwa, wakishapona kidonda wanakuja wanafanyiwa sherehe za kupongezwa kuingia kuwa mwanaume. Lakini kabla ya kuapishwa na kupitishwa kwamba huyu ni mwanaume, siku ya sherehe wakiwa wamepona, wanaletwa wadada ambao ni mabikira. Afu wale wadada wanavuliwa nguo, kifuani hapa kunakuwa hamna kitu, alafu na huku chini ni tule tu majani majani tu, kamepita kamoja hapa kengine pale. Kwa hiyo akicheza ngoma akirusha mguu hivi unaona kila kitu. Sasa zinapigwa zile ngoma, alafu wale vijana ambao wametoka kutailiwa walikuwa wanapangwa laini pale, alafu wale wadada wanakuja wanaanza kucheza ngoma za Kiafrika, wanakatika, alafu wale vijana wanatakiwa wao wanaangalia show inavyokwenda. Lakini kulikuwa na wazee ambao wenyewe walikuwa wanakaa, maana wale vijana pia wanakuwa hawana nguo na wao wanakuwa kweupe wamekaa pale. Kulikuwa na wazee ambao wao wakati ngoma zinaendelea macho yao yalikuwa yanaangalia pale kwenye center bolt kwa vijana kwamba kuna pumua kuna pumua au kumetulia. Kwa hiyo wadada walikuwa wanacheza huku wanakatika viuno, wanajirusha, vifua vinakimbizana. Wazee kazi yao ni kwa ukioa ukapata na mtoto wa kwanza na mtoto wa pili na mtoto wa tatu, na hao wote wanahitaji matunzo, wanahitaji kuishi, wanahitaji kulishwa, wanahitaji kulazwa. Mama yao pia, kodi ya nyumba, shule, ada, vyote vinategemewa kutoka kwa mwanaume ambaye amejaa madeni. Utauza mpaka mkeo, utauza mpaka watoto. Kwa nini? Kwa sababu ya madeni. Utakapooa utajikuta ukiwa na majukumu mazito yatakayoshindwa kufanya utunze familia, na mwisho wa siku utaishia kuwa tapeli. Ndio maana leo kuna watu hakupenda kuwa tapeli, lakini amekuwa forced kuwa tapeli ili aendeshe familia, kwa sababu uwezo wa kuendesha familia kwa kipato anachokipata ni kidogo. Ana madeni mengi kuliko kipato, ana matumizi makubwa kuliko kipato. Kwa hiyo Kabla hujaoa, fanya mchakato wa kujipruni, wa kujitengeneza na kujitengenezea mfumo mzuri utakao kufanya usiwe mtumwa wa madeni. Epuka madeni. Leo hii watu wanakopa, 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 alafu hawajui watalipaje. Hawajui watalipaje. Na watu wanaoongoza kwa kuto kulipa madeni ni walokole. Wanaoongoza kwa kukopa na kuto kulipa madeni ni walokole. Wakati anakuja kukopa, anakuja ananyenyekea, mpendwa katika Bwana, nina jambo, kabla sijaliongea tuombe. Anaingia na mkwala wa maombi kumuita Bwana. Bwana, kwenye jambo hili zito ninalokwenda kuongea, shuka, Roho Mtakatifu husika. Kila neno uwe umehusika, ili hata muhusika akikubali au akikataa ajue kabisa kwamba amekukubali wewe au amekukataa wewe. Sasa mtu anashapigwa na maombi kama hayo, afu anaona da, sasa nikikataa hapa ndo nimemkatalia Roho Mtakatifu. Anakopesha. Sasa ole wako ukamdai, unaleta ugomvi. Anaweza akakutamkia na laana. Kwa sababu unakuja kudaidai. Ndio maana mimi huwa na principle moja. Nawafundishaga watu nawaambia, mtu akija kukopa kwako na ukawa tayari kumkopesha, ndani ya moyo wako hesabu kwamba hiyo hela umempa. Yaani usilenge kwamba namkopesha ataniletea kesho. Yaani uwe tayari kwamba hii hela sijamwambia tu kama nimeitoa, lakini hii hela haitarudi, naiachia. Then utakuwa salama. Vinginevyo utabaki na madonda moyoni kwa sababu hela hautalipwa. Na siku za leo watu wanakopa hawalipi, afu wanakuja kwenye maombezi. Jamani, wangapi una shida yoyote inayokukabili? Nyosha mkono. Shida gani mama? Madeni yamekuwa mengi, naomba niombee Mungu ayafute madeni yote. Dawa ya deni sio kufutwa. Dawa ya deni sio maombezi. Dawa ya deni ni kulipa. Kwa hiyo mimi watu naowafanyia maombezi wenye madeni, akija kwangu namwambia okay, una madeni, unataka Mungu akufanyie nini? Mchungaji, niombee, nataka Mungu awasahaulishe kabisa wale wanaodai madeni, wasahau kabisa au wanisamee. Naambia a, that is wrong. Mimi nitakuombea Mungu akufungulie milango upate hela, na ukipata hela ukalipe madeni, kwa sababu dawa ya deni ni kulipa. Kwa hiyo kijana, usijiingize kwenye madeni ungali mdogo. Madeni ambayo hujui utayalipaje. Ukikopa uwe na plani kwamba nakopa nitalipa kwa mfumo huu. Usikope tu kienyeji yenyeji. Alafu vijana wengine wanakopa, yani unakopa matumizi ya hela hayana umuhimu, yani unakopa hela huna kitu cha maana cha kufanyia. Mtu anakopa anaenda kununua suti. Mtu anakopa anaenda kununua simu. Mtu anakopa anaenda kufanyia sherehe ya graduation. Mtu anakopa anaenda kwa... Usikope kwa ajili ya harusi. Usikope kwa ajili ya harusi. Harusi sio maendeleo. Ni heri ufunge harusi na t-shirt na jeans na laba. Mmekosa suti, lakini unaanza ndoa fresh bila deni. Wako vijana wanakopa SACCOS, anakopa benki kwa ajili ya kuandaa harusi, anataka na yeye harusi yake ifanane na mtoto wa fulani. Huwezi. Kwanza huwezi kufanya harusi ambayo itatikisa, kusema na mimi harusi yangu itatikisa. Watu wana hela, huwezi kuwafikia. Mimi juzi nilikuwa nimehudhuria harusi moja, nikaambiwa shela tu la bibi harusi ni milioni 23. Shela tu. Mpaka mtu mmoja kwenye kamati akauliza akasema, jamani, hilo shela linakuja na uzazi ndani mwake umo umo. Usikope kwa ajili ya harusi. Ukikopa hela ni kwa ajili ya maendeleo, kitu ambacho hata kesho ukiulizwa unasema ule mkopo ndo ule pale, ule mkopo ndo kile pale, ule mkopo. Sio harusi. Watu wanakula tu mawali na masoda na nini na nini, wanakuachia madeni, wanaondoka zao.
Unaanza ndoa ikiwa na msingi mbovu, unaanza na stress, unaanza na mawazo. Ukisikia tu hodi, sasa wife, mimi naingia chumbani, wewe mwambie bwana bado yuko mapumziko, ametoka hajarudi. Kumbe mtu amekuja tu kukusalimia. Unajua ndo yule mwenye lile deni, mwenye ukumbi kashakuja, mwenye mafarasi kashakuja, matarumbeta wameshakuja. Fanya harusi ya uwezo wako, usifanye kwa mkono.
Mfululizo wa masomo ya uongozi yaliyoletwa kwako na mtumishi wa Mungu Mchungaji na Mwalimu Peter Mitimingi wa huduma ya The Voice of Hope Ministry ya jijini Dar es Salaam. Vile vile unaweza ukajipatia nakala za masomo haya, yanapatikana katika nakala za DVD, VCD pamoja na audio CD. Usikose nakala hizi muhimu kwa ajili ya kumbukumbu na mafunzo zaidi ya uongozi nyumbani hata ofisini kwako. Maelezo na ushauri zaidi wa masomo ya uongozi unaweza ukawasiliana naye kwa simu namba 0713 1839 39.
Pale ni nani ambaye pametulia au panapumua? Pakianza tu kupumua unanyanyuliwa, unapelekwa nyuma huko. Ufai kuwa mwanaume. Mwanaume gani hawezi kujizuia? Mwanaume gani hawezi kucontrol hisia zake? Kwa hiyo walikuwa wanaupima uimara wa mwanaume wa kusema kama mwanaume ataangalia show yote nzima mwanzo mpaka mwisho, saa nzima, alafu mbunge anakuwa ametulia tuli, hapumui hata tone, wanasema that is a man. Yule ndio mwanaume, ana uwezo wa kucheza na hisia zake akajidhibiti. Ndio wanamfanyia sherehe na nyimbo na nini, wanasema ameshinda. Kwa nazungumzia kuhusu self control. Mwanaume ambaye hana uwezo wa kujidhibiti, kila siku ni kuwakawaka tamaa, hafai. Lakini upande wa pili nimezungumzia matumizi mabaya ya fedha. Hana uwezo wa kudhibiti fedha, kufuja fedha na vitu mbalimbali. Kila kitu anachokipata hakiwezi kutulia wala kuwa na amani mpaka kiishe mkononi mwake, arudi zero ndo anatulia. Kuna wanaume hapa akipata hela, anaweza akapata hela leo nyingi, kesho hana kitu, kwa sababu akipata hela zinamwasha. Hata kama hana matumizi nazo, anatafutiza matumizi. Jamani, mbona mnashangaa shangaa hapa? Hebu wewe mhudumu, hebu wapige soda wote hapa. Piga soda, piga soda, piga soda, piga soda. Anatoa burungutu pale, unafikiri kwamba hizi za soda kule nyumbani basi kutakuwa na burungutu, kumbe ndo kila kitu kiko hapa. Piga soda. Wewe nani? Wewe Asumani, lete choma kitimoto hapo, bei gani? Ah, bwana kilo 10,000. Ah, weka kilo 3 30 hiyo, alafu na choma na mbuzi pia. Weka hapa, tunafanya. Unajua maisha yenyewe mafupi. Lazima tujitanue. Anapiga hizo hela zinaisha. Alafu kuna mambo ya msingi, kuna mambo ya muhimu hajafanya. Amepuuzia. Hela zinaishia kwenye mambo ya starehe. Anapata hela, badala ya kufanya jambo la maana anaenda ananunua bonge la simu. Simu ya 800,000, simu ya 600,000. Na kunayo mahitaji ya msingi kama kijana anayahitaji, na zile hela anatakiwa azipange zimfikishe mwezi mzima, lakini ananunua simu ya 600,000, alafu baada ya siku mbili hana nauli ya kumzungusha katika wiki moja, hana. Na juzi alikuwa na hela. Self control. Hawezi kudhibiti matumizi, fedha na vitu kama hivyo. Self control katika muda, kutumia muda vibaya. Kila wakati yuko online anachat. Unafanya kazi saa ngapi? Unasoma saa ngapi? Unakuwa na muda wa maombi saa ngapi? Unakuwa na muda wa kutafuta hela saa ngapi? Kila wakati upo online. Kila ukifungua simu unamwona jamaa yuko online anachat. Hamjakaa sawa, mara kasha post. Hata vitu vingine havihitaji kupost. Yaani kidogo tu. Kwa mfano hapa tayari kuna watu waliposti mchana hapa wakati wa kula. Hapa tunakula kidogo tayari kashachukua simu. Selfie. Ta! Imeshaenda hewani. Hapa ndio tuko tunakata menu. Imesha post.
Akienda kuoga, hapa ndo naingia bafuni sasa. Kila wakati unapost. Sasa wewe unafanya kazi saa ngapi? Kila wakati upo online. Hiyo sio sifa, ni udhaifu.